It's 2021 guys, ndo kama tunaenda kuikata hivi. Hii ni December na kama kawaida yangu kila mwisho wa mwaka na kuletea wale nyota wa mchezo. Right about now nakuletea best group, kundi bora la muziki ambalo limefanya vizuri kwa mwaka 2021. Kipindi cha nyuma tulikuwa na makundi kibao, lakini kwa kundi ambalo limefanya vizuri kwa mwaka 2021, Mabantu, Twa na Mu wamefanya poa sana. Nani ajui uwezo wa Mabantu kwenye stage wanavyokuja na ubunifu? Wanazingatia kila kitu. Nani ajui uwezo wa Mabantu walivyoweza kuingia hadi mtaani? Goma lao limeweza kuingia kwenye bodaboda, kwenye bajaji, ukienda mtaa kabisa kule Mabantu wanasikilizwa, lakini wameingia kwenye mainstream radio, TV, YouTube, wanafanya poa, wanaingia trending, wanapiga views, wanapiga makolabo na wasanii kibao. Na sio hivyo tu, walitoa EP yao ya No Stress, hawakuchoka, wakatoa tena kolabo zingine kibao, wakaenda mpaka South Africa mwaka huu hapa kwa ajili ya kwenda kufanya project. Walikuwa na wasanii kibao kule, walikuwepo na kina Young Lunya, walikuwepo na kina Mario na wengine kibao. So kundi bora la Bongo Flava 2021, nyota wa mchezo, Mabantu, au sio? So you already know. Let's find out ni wasanii gani tena wengine nitaendelea kuwataja kwenye hii hapa list yangu ya nyota wa mchezo 2021. Mimi ni Lil Ommy the MVP. Pia na unaweza kuniambia hapo chini kwenye comment ni wasanii gani ambao kwako wamekuvutia sana kwa mwaka 2021. So let's go. Yo, hii ni nyota wa mchezo kama kawaida yangu Lil Ommy the MVP, na kutajia ile list ya wasanii ambao wamefanya vizuri, ngoma za wasanii ambazo zimefanya vizuri, na unafahamu kila mwisho wa mwaka huwa na tweet naelezea kuhusiana na hii hapa. Right about now tunaenda kwenye fans favorite album, album pendwa ambayo imefanya vizuri na imependwa kwa mwaka 2021, Only One King ya Alikiba. Ni album pendwa kwa sababu ukienda mara nyingi kwenye zile challenges za social media, TikTok, Instagram, kwenye social media utakuta fans wana react nazo, lakini ni album ambayo wasanii wengi wamekuwa wakiongelea vizuri na wameipenda the way ambavyo Alikiba alivyoweza kudeliver. Ukiachana na hiyo, pia ni album ambayo hata kwenye streams, kwenye downloads imefanya poa sana kwenye mitandao ya kijamii, yani numbers za Alikiba kwenye album yake zimefanya poa sana. Ni album pendwa kwa sababu hata ukiingia unashangaa challenge hapa imetokea, let's say ngoma yake ya Utu Niteke sijui nini, yani kila ngoma imeweza kufanya vizuri na imekuwa ni pendwa, na ni album ambayo imekaa midomoni sana mwa watu kuiongelea. So album pendwa, fans favorite album of the year, Alikiba Only One King, nyota wa mchezo. So you already know. Endelea kunifuatilia na wakati naendelea kukutajia hii list guys, ni list yangu. I came up with this one. Ni mimi mwenyewe ndo nimefikiria baada ya kufuatilia game, na ninakupa sababu zangu za kwa nini. Naangalia impact, naangalia popularity, naangalia streams, naangalia views, naangalia consistency, naangalia quality, ubora, pia naangalia reaction ya mafans, jinsi ambavyo wamereact na industry kwa ujumla. So nakuleta tena the next category, stick around. So list yangu bado inaendelea, ile nyota wa mchezo 2021, wasanii ambao wamefanya vizuri kwenye game ya Bongo Flava. And right about now, category ya best hip hop R&B song inamkuta mshikaji kutoka Majengo Sokon, Moni Central Zone, yuko na Jux, ngoma inaitwa My Life. Ni ngoma kali ya hip hop R&B, mdundo wa kwake Zombie S2 Keys. Hii ni moja kati ya ngoma kali ya Moni ukianzia kwenye video, ngoma ambayo imechezwa sana kwenye radio, lakini ngoma ambayo pia imefanya vizuri hata kwenye YouTube, zile numbers za views, ilienda trending na kila kitu, lakini imeweza kumkutanisha Moni akiwa anachana, Jux akiwa anapiga anaimba, alafu Zombie kadondosha mdundo mkali sana na ikatoka best hip hop R&B song of the year. Kwangu mimi naiona ni kama best hip hop R&B song of the year kwenye nyota wa mchezo. Naipa My Life ya Moni yuko na Jux. Endelea kunifuatilia, dondosha comment pia, msanii gani ambaye amekuvutia kwa mwaka 2021. Kwangu mimi hawa wanawaita nyota wa mchezo. So let's find out guys. Nakuja na next category, stick around. Nyota wa mchezo 2021, msanii ambaye karudi kwenye game, ambaye kama alikaa kimya hivi like she took a break, lakini alivyorudi kafanya poa sana. Maua Sama alikuja, tukaanza kuona mapicha picha, yuko na Young Lunya, project ya Away. Hatujakaa vizuri, mdundo umedondoka, mara T-Pain katuma zile voice note nini, anakubali anataka kufanya kazi na Maua Sama. Hiyo ni major comeback, yani Maua Sama amerudi kwenye game kwa ukubwa. Karudi na ngoma na Lunya. Lunya ni wa moto kwenye game. Karudi T-Pain anawaka na Maua. Haijakaa vizuri ngoma ya Zai, tunaona kila mtu alivyoweza kureact na ngoma ya Zai, yani kwenye upande wa mafans. Zai ilienda mpaka namba 1 kwenye trending.
Hii ni kama vile Maua Sama yule wa Iokote alivyobasti kipindi kile, karudi tena na Zai na ikafanya poa. Sasa hivi pia yuko na Baba Jeni, kashirikishwa chorus kali sana na the Heavyweight MC Professor J Daddy kwenye ngoma yake mpya. Lakini Maua Sama alivyorudi kwenye game kipindi kile, kama alikuwa ame break hivi, kapiga pia show kwenye show ya Alikiba Mwanza kule, tumeona nini amefanya poa. So amerudi kwenye game, ngoma zimetoka kali, video zimetoka kali, amefanya vizuri kwenye streams, kwenye downloads, trending, pamoja na kwenye stage. She killed it, kaua sana. So major comeback 2021, nyota wa mchezo Maua Sama. Nyota wa mchezo 2021 2021, right about now nakuletea best stylist, yani stylist ambaye ameweza kuwatengeneza wasanii muonekano mzuri kwenye music video zao. Tunapozungumzia music video tunazungumzia art, tunazungumzia sanaa, wanaonekana vipi, vitu gani wakivaa vinaweza vikawa vina muonekano mzuri, vinaweza vikawa vinawavutia watazamaji and stuff like that. Huyu jamaa anaitwa Eli Fire. 2021 ameweza kuwa style wasanii wengi na pia kwenye videos nyingi ambazo zimefanya vizuri sana. So shout out to Eli Fire ambaye ni best stylist, nyota wa mchezo, best stylist 2021. Keep up the good work, endelea kufanya kazi poa sana because mchango wako umeonekana, na ninadhani huyu jamaa ana umuhimu sana kuwa na wa style artist models kwenye music videos. So nyota wa mchezo kwenye upande wa best stylist imemdondokea Eli Fire. You already know. Niambie na wewe ni stylist gani unamkubali sana ambaye kwa mwaka huu hapa maybe ameweza kuja na styles kali kwenye music videos kwa models na artist. Dondosha comment hapo down below. So let's go.